Umesema Inama na Kwangwaru. Kwanza ile ni biti moja. So waseme tu kwamba eti labda hata ni biti ni mpya, ni ile ile moja msanii alitaka.
Okay.
Kwanza yeye alitaka imbie kwenye ile ile, nisibadilishe chochote.
Kabisa.
Mimi nikamwambia acha niongeze basi hata tu vitu vitu kidogo, lakini ni biti ile ile tu, niongeza tempo kidogo. Msanii ndio alikuwa anataka. Na amekuwa anataka kuimbia hiyo biti muda mrefu toka kwenye Sukari alitakaga ile biti.
Ndio maana kidogo naisikia.
Hata kwenye kuna nyingine hapa, kuna nyingine ina biti kama ile. Akataka ile biti, lakini kwa sasa hivi akasema kwa sasa hivi nipe hiyo biti bwana, niimbie bwana.
Yaani kiufupi Zuchu anaielewa ile beat ya KWANGWARU.
Kwa hiyo mtu atakwambia umekopi, sasa unajikopi mwenyewe. Ni ile ile tu biti, nimeongeza tu vitu vichache pale mwanzo, nini arrangement tu kidogo.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Nimekuja kumtembelea moja kati ya maproducers wakubwa sana hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Achievement zake ambazo kazipata kimuziki, ukianza kuziandika basi itakulazimu umalize counter kama sita hivi. Anaitwa LIZER, all the way kutoka Goguma, inaitwa Goguma?
Gogumaga Music.
Gogumaga. Okay, sawa. Ni aje mzee?
Poa poa.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Okay, LIZER, kwanza kabisa hongera sana kwa hiki ambacho unakifanya, movement yako ambayo unaifanya. Nimeona sasa hivi tunaongeza watu kwenye familia.
Yeah, unajua lazima tusaidie vijana pia.
Okay, sawa. Kwanza kabisa ningependa kufahamu kuhusiana na lebo yako ya Gogumaga, right?
Ndio.
Nini maana yake kwanza? Na nini ambacho vision yako ni nini zaidi kupitia lebo hiyo?
Gogumaga bwana ni kwanza ni neno la Kiingereza ambalo it means goals with guts for massive gain.
Wow.
Kwa hiyo ina maana yani ukiliangalia limekaa kama kilugha fulani hivi, lakini lina
Yeah, of course. Mimi nilijua pengine kwa sababu umetokea Kigoma Kigoma huko basi itakuwa ni jina fulani hivi la babu si babu nani.
hapana, ni neno tu, maneno kama hayo, kwa nikaona niunganishe unganishe nipate. Pia nilikuwa nataka nipate kitu fulani ambacho kimekaa, yani mtu akiliona hisi ni kama la kilugha, lakini kumbe lina maana.
Okay.
Yes.
Sawa. Sawa. Na pengine kufungua lebo ya Gogumaga imekuwa influenced na familia yako ambayo unafanya nayo kazi WCB. Najua umeona jinsi ambavyo wanaendesha lebo yao, mafanikio ambayo wamepata kupitia wasanii husika. Pengine imekuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Yes, binafsi kwanza hiyo ni ndoto yangu ya muda mrefu, kwa sababu ukiachilia mbali hapa Tanzania, mimi nilishawahi kufanya kazi Burundi. Huko Burundi nilifanya kazi kwa miaka 5, nilikuwa na wasanii pia. Yeah, kwa huko. Japo ilikuwa sasa mambo ya biashara ya muziki haikuwa kiivo. Kwa hiyo unakuwa tuna madogo, unawasaidia, mnatoa tu nyimbo nini, lakini hivyo. Sio kwamba ile inapatikana hivyo, lakini sasa hivi kama unavyoona siku zinavyozidi kwenda muziki pia unakuwa ni biashara. Kwa hiyo unasaidia na hapo hapo unajikuta wote mnapata kitu chochote kitu. Yeah, kwa hiyo pia na kwa kuwa mimi by the way ni producer bado wa WCB.
Okay. Yeah.
Japo nina Gogumaga Music, lakini mimi ni producer wa WCB. Kwa bado naona tunavyofanya mikakati, msanii anachotakiwa kufanyiwa hivi na hivi na hivi, plans. Kwa hiyo pia naendelea kujifunza.
Okay.
Na nikizungumzia kwa mfano, umeona nimemtambulisha msanii mpya Kondela. Mwanzo lebo yangu mimi nilikuwa mpaka naanzisha lebo yangu, lengo langu lilikuwa kwamba ni kutafuta wasanii ambao wanaimba kidogo international. Sikuwa nahitaji Bongo Fleva, yani ile real Bongo Fleva. Nilikuwa nimefocus kwamba nipate watu kidogo ambao wanaimba international, kama na msanii anaitwa Baiti, ana sound kiwest, na msanii ambaye anaitwa Nara naye ana sound hivyo hivyo, afu na msanii anaimba anaitwa Ines anaimba French. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kwanza ni huko. Lakini mara nyingi boss amekuwa akija hapa, kila akija ananiambia hata kama una focus mbele, lakini tafuta msanii ambaye anaimba Bongo Fleva.
Nyumbani.
Wewe kwa nguvu yako ukitafuta msanii ambaye anaimba Bongo Fleva ni rahisi kwako na lebo yako kukua, kwa sababu tayari wewe una nguvu, kuliko huko mapambano ya mbele ambayo unaenda kupambana ni makubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo lazima uanzie kwanza hapa hapa, ukijijenga huko mbele itakuwa kuna urahisi kidogo. Kwa hiyo amekuwa ameniambia Mara kibao kila kija hapa. Mara
Siku ya kwanza wakati unamshirikisha Diamond kwamba bosi, nataka nianzishe lebo, nini, conversation yenu siku ya kwanza ilikuwaje na nini ambacho alikizungumza zaidi kuhusiana na wewe?
By the way, sikusema kwamba nilimshirikisha, nilianzisha tu. Sikumshirikisha, nilianzisha tu, akaona tu na msanii wa kwanza yule Nala, nikawa tu nilivyoachia kazi yake ya kwanza nikamfuata, ndo nikawa namsikilizisha huyu msanii wangu kwenye lebo yangu hivi na hivi na hivi na hivi, anaimba vizuri hivi na hivi, basi hivyo. Kwa hiyo sikusema kwamba ni kwamba labda nilimfuata bana nataka nianzishe, hapana, nilifanya tu kwanza afu baadaye ndo nikamfuata.
Au kuona sasa kidogo ingeleta shida kwenye interest za kibiashara, kwa sababu unajua yeye ana lebo na wewe pia una lebo. Wewe unakaa naye muda mwingi sana Lizer katika kujua project zake, jinsi ambavyo anaziendesha na kila kitu. Umeenda kuanzisha kitu ambacho the same anachokifanya yeye. Pengine ile beat ambayo alitegemea ungempa yeye bana, unampa Kondela, unampa nani? Au feel
Sasa huwezi amini, kama nilivyokuambia mwanzo, si goli langu ilikuwa ni kwamba nitafute watu tofauti. Hilo lengo lilikuja kwamba sitaki kuinterfere.
Na ndo sababu.
Sijui unaelewa. Ilikuwa ndo sababu kwamba sitaki kuinterfere kwamba na mimi wasanii wangu wa Bongo Fleva nini tena niko WCB pale, afu na mimi na wasanii wangu sijui nini wa Bongo Fleva.
Nimekuelewa sasa.
Kwa hiyo ndio maana nikatafuta njia yangu ya pembeni, njia nyingine kwamba hawa wasanii wanaimba international hawafanani kabisa na wasanii wetu.
Yeah.
Lakini sasa kama nilivyokuambia, yeye ndo akanishauri tena kwamba tafuta msanii wa Bongo Fleva.
Bongo Flava.
Kwa hiyo kwa ile nakaa, kumbe hamna noma. Si unajua hiyo kwamba mwanzo labda nilihofia kwamba itaonekanaje, ndio maana nikatafuta njia nyingine. Lakini kumbe bosi mwenyewe kaja kunishauri kwamba bwana tafuta wasanii hawa.
Okay.
Si unaona? Kwa hiyo haikuwa na shida kabisa.
Okay. Umejiandaa ku face challenges za kuendesha lebo kwa sababu umekuwa, wewe niseme katika uasisi wa WCB wewe uko pale, right? Mpaka inakuwa msanii wa kwanza natoka, wa pili, mpaka wengine sasa hivi wameondoka, wanajitegemea na maisha yao mengine. Umeona challenge ambazo kama Diamond, mtu ambaye ana mafanikio yeye kama bosi, ana kila kitu ambacho anakitoa kwa wasanii, lakini bado wasanii waliamua kuondoka. Wewe umejipangaje kuhusiana na hilo, jinsi ambavyo unaendesha akina Kondela, akina nani, kuhakikisha kwamba asitokee the same ambayo ilitokea kwa Diamondplatnumz?
Binafsi mimi naamini kwenye biashara kuna kipindi inatokea hasara, na sio kwamba watu hawazifahamu hasara za biashara. Wanafahamu kama wanafanya biashara ila zina hasara. Kwa hiyo haimaanishi watu waache kufanya biashara. Hapana, kwa sababu eti kwamba zina hasara ndio watu waache kufanya biashara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba najua hii ni biashara kama biashara zingine, kwa hiyo zina changamoto zake. Kwa hiyo lolote litakalotokea itabidi niliface tu. Yeah, kwa sababu nimeamua kufanya hivyo. That's it.
Okay, lebo unajua unafahamu kwa undani zaidi. Lebo zinahitaji investment kubwa sana ili kuweza kumfikisha msanii katika level fulani, right? Nataka nifahamu kuna ushirikiano wote wa Lizer pengine na mtu mwingine ambaye mmeingia partnership kwenye kupush wasanii, kwa sababu gharama ni kubwa, au mwenyewe umeamua kujisema bwana, sikiliza, mimi kwa nguvu yangu nitapush, tutafika sehemu fulani?
Binafsi hata wasanii mimi ninaowachukua huwa nakaa nao chini nawaambia bwana, mimi mwenyewe lebo yangu bado ni changa. Kwa hiyo uwekezaji wangu nitaufanya kulingana na uwezo wangu. Siwezi kuwekeza kama anavyowekeza Bigi, sijafikia uwezo huo, ninawekeza kwa kiasi ninachokipata. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali na msanii namuelewesha kwamba aelewe bana, hapa sisi sote tunajitafuta. Nitawekeza kwa uwezo wangu na connection yangu, kwa sababu wakati mwingine pia haya mambo ya mziki is not about money, wakati mwingine ni about connection, unafahamiana vipi na watu, una connect vipi na watu, kwamba mimi nina uwezo labda kumpigia mtu labda wa radio fulani kwa sababu mimi ni Lizer, then akanisaidia kitu changu bila labda hata kufanya namna gani, nadhani unaelewa, kwa sababu mimi ni mtu fulani.
Yeah, sure. Connection. Yeah.
Kwa hiyo hicho pia najua kinanisaidia pia mimi kwa kidogo nachopata nawekeza, lakini pia watu wananisaidia kama hivyo kwamba unafahamiana na watu hivyo.
Okay. Siwezi kumtaja producer husika, lakini nimekutana hii case kidogo nikasema pengine tutapata yale yale ambayo yalitokea huko nyuma. Kuna issue nzima ambayo wanaitwa ni distributor, Distributors, yes, ambao wamekuwa wakitoa pesa kwa wasanii kusimamia kazi zao na kuzisambaza, lakini wamekuwa wakitoa advance payment, na inatajwa kwamba kuna baadhi ya maproducers mnachukua hawa vijana, mkishatengeneza mfumo wa kuwa na lebo, mnauza kazi zao kwa distributors, wanawapa advance payment. Let's say mtu anakupa, bwana Lizer, wewe unafika pale, bwana mimi na Kondela, na Kondela tuna albamu yetu hii hapa na msanii huyu na huyu na huyu, bwana Lizer unapewa zako milioni 100. Milioni 100 irudi kwenye investment ya Kondela. Kondela anaishi akijua kwamba mimi nafanya kazi na Lizer na watu hajui hata hiyo milioni 100 kama imetoka, kwa sababu unajua wasanii wengi nao elimu ya kibiashara kama hivyo inakuwa ni changamoto. Baadaye msanii anakuja kushindana na yeye na wewe, anataka kutoka kaendelea na maisha yake, anataka platform zake, anaambiwa bwana sikiliza, producer alichukua milioni 100 hapa, ameshalipa milioni 20 tu, bado milioni 80. Msanii anashangaa how imekuwaje hiyo pesa mbona sikuipata? Kwenye hilo wewe iko vipi kwa?
Mfano naweza nikatolea msanii wangu wa kwanza ambaye ni Nara Elba, sema sasa hivi kidogo huu mwaka tujatoa kazi zake kwa sababu kuna matatizo fulani aliyapata, ila sitayazungumzia. Niliingia partner na Ziki. Yes. Ingia kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza nikaona kwa peke yangu sintoweza.
Usingeweza.
Kwa hiyo nikatafuta partner, nikatuma kazi zake, wakatuma na mkataba. Ule mkataba ulikuwa na sehemu ya msanii na sehemu ya mimi kama mwenye lebo. Kwa hiyo msanii aliusoma, akapewa akausoma mkataba wake, na mimi nikausoma vipengele vyangu vinavyonihusu. Japo msanii ana mkataba na mimi, lakini na ule mkataba wa pili pia aliusaini. Kwa hiyo hapakuwa na kificho chochote. Kwa hiyo sasa hao wengine siwezi nikajua wao inakuwa vipi. Ila hapo nimesema kwa upande wangu kwamba kila kitu kinachofanyika lazima msanii ajue. Kwa sababu haya mambo huwa mara nyingi yanaenda na partners. Ili mfike mbali ni kama naweza nikatolea mfano WCB, hawako peke yao, ni lebo kubwa. Mnaweza kuona kwamba Diamond ana uwezo wa kuinvest chochote, lakini why yuko na partners? Ana partners na Ziki, ana partners na Wana Music. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu sometimes ndio ile kwamba wewe unaweza kuwa na pesa lakini kuna sehemu connection fulani huna, kwa unahitaji upate partners ambaye ana connection na hiyo sehemu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Hata wasanii pia ambao mimi nawasaini huwa nawaambia na kusaini mimi, lakini kuna kipengele ambacho kwamba akitokea partner yoyote ambaye anataka kuongeza nguvu tutamruhusu, then tutakaa tena chini, mambo ya asilimia tutajua tunafanyeje, kwamba okay tutampa ngapi, tutabaki na ngapi, hivi na hivi. Huwaga naweka wazi.
Okay. Sawa, Lizer una miaka zaidi ya 10 kwenye game, tena haswa game ya Bongo Fleva. Kuanzia wana commercialize wakina Diamond, wanaingia kwenye system, watu wanaingia wanapata hela nyingi kutoka kwenye milioni 4 mtu anapata milioni 10, 20, 50, 100, mtu anakwambia nimeingiza dola milioni ngapi?
11 kama sio 12.
Sasa umepita huko kote. Wasanii wengi ambao wanasainiwa kwenye hizi lebo za watu wenye majina makubwa kama wewe au wameenda kwa Diamond, mara kwa Harmonize, kwa Rayvanny, huwa wana expectation kubwa sana juu ya career zao, right? Na baadaye sasa nagundua kwamba kumbe mambo hayako hivi. Nataka uniambie wewe kwa experience yako, yule msanii ambaye yuko mtaani, unataka umpe kitu gani ambacho kitamsaidia endapo atapata bahati ya kusaidia kwenye hizi lebo kubwa? Reality ya muziki uko vipi na investment ya hizi lebo?
Kwa kawaida biashara ya mziki bwana ni biashara, kwanza ni biashara ya patapotea, ni kama unacheza kamari, unabahatisha, kwa sababu unaweza kuwa umepata msanii ana kipaji sana na asiende.
Kamari. Okay.
Yani ni biashara fulani ya kubahatisha, na ni biashara ambayo inahitaji uvumilivu wa muda. Normally msanii hata awekezewe vipi, ndani ya mwaka mmoja tu hawezi kuanza kuingiza pesa.
Okay.
Msanii anaanza kuingiza pesa miaka 3, 4. Na ndio maana lebo nyingi mikataba yao ni miaka 10 yani miaka 10 kupanda.
Okay.
Kwa sababu wanajua huyu mpaka sisi sasa tuanze kuiona faida. Maana inaweza kuwa inaingia hela sio faida.
Na ndo wanaziangaliaga wasanii.
Kumbe inaingia hela, kumbe ile bado sio faida. Kwa sababu pale unakuta lebo si imewekeza. Imewekeza kwenye promotion. Kwa hiyo kile kinachopatikana tena kinarudishwa tena kwenye promotion. Kwa hiyo baada ya miaka 4 hivi ndo ile faida sasa inaanza kupatikana, inaanza kuingia hela nyingi ambayo sasa mkitoa toa sijui nini mlivyogharamia gharamia, faida inabaki pale, mnagawana. Kwa hiyo naweza nikamwambia wengi waga wanadhani mwaka mmoja akishapata labda nyimbo 2 3 anaona zimefanya vizuri anahisi mpunga.
Na ni kweli ambacho kitu kinawatesa wasanii wengi.
Hapa. Yani ni kutokujua, lakini yani kusema ukweli Miaka 4. Kwa hiyo katika hiyo miaka 4 au 3 unaweza kujikuta una hit labda una nyimbo ambazo zifanya vizuri labda 5. Maana sio kwamba kila siku utapata hit song. Kuna nyimbo unatoa inasikilizika tu ila sio hit song. Inaenda tu watu wanaifahamu kwa sababu tayari una ile jina, ila sio hit song. Na kuna zile ambazo zinabomoa kweli ambazo mara nyingi ni mara chache sana kuzipata, unaweza kutoa nyimbo hata 4 hujapata. Unakuja ya 5 unabahatisha unapiga. Inakuwa talk of the town. Kwa hiyo hizo ni mara chache. Kwa hiyo unaweza kukuta katika hiyo miaka 4 au 3 unazo ngoma 3 ambazo zilifanya vizuri sana au 4 au 5. Baada ya hapo sasa ndio hela
Inaanza kuingia.
zinaanza kuingia.
Afu ndo muda huo pia wasanii wanatakaga kutoka.
Msanii sasa baada ya hapo sasa hela zikishaanza kuingia, kwa sababu mimi si nipo WCB naona.
WCB unaona.
Baada ya hapo kuna sasa zinaanza kuja zile dili kubwa kubwa.
Yeah.
Milioni 500.
Sasa.
Msanii anaona kwenye milioni 500 labda yeye kala 180. Si unanielewa? Anaona milioni 500 nimekula 180, kumbe hajui kuna ndo hizo au mapartner, huyu kachukua chake, huyu kachukua chake, kuna wewe umechukua chako. Umeelewa? Kwa hiyo wengi anaona kama hizi ningekuwa mwenyewe hizi zote ningekula mwenyewe. Kumbe sio hivyo. Kuna uwekezaji pia humo.
Laizer, hapo hapo kwenye mimi tunaweza sana masuala ya lebo kwa sababu najua ni mtu ambaye una uzoefu mkubwa sana na upo kwenye lebo ambayo ina experience kubwa zaidi.
Ndio.
Kuna shida moja ambayo inatajwa kwamba inatofautisha sana wasanii na mabosi zao kwenye lebo. Hakunaga transparent kwenye matumizi. Umeelewa? Yaani mfano leo hii msanii unamwambia mtu imekuja milioni 100 mfano. Imekuja milioni 100, lakini milioni 100 hii tulitumia milioni 60. Sasa msanii anauliza milioni 60 iko wapi? Ilitumikaje? Hakuna kurasimisha vitu. Mfano tulimlipa director fulani milioni 3, risiti yake hii hapa. Tulifanya promotion kupitia ba digital tuliweka kiasi chake hichi hapa. Ni kweli huo mfumo kwenye hizi lebo zetu bado unahitaji mabadiliko makubwa sana. Mfano pia tulimlipa sound engineer shilingi milioni 2, tulimlipa producer shilingi kiasi fulani. Kila kitu kiko wazi. Kwenye hizi lebo kuna shida hapa.
Nadhani ni kuto kuelewa. Sema aina sasa ya lebo zipo aina lebo za aina mbili. Kuna lebo ambayo ina recoup ambayo zile hela ambazo zinawekezwa zitatolewa, alafu kitakachobaki ndo kitakachogawika,
No.
ambazo mara nyingi ndo lebo sana, lebo za nje. Lebo zote kubwa zinafanya hivyo, wanawekeza, hata wakiwekeza 100, lakini ikija, japo watu waitoa kwa wakati huo huo watakuwa na, kwa sababu wakitoa kwa wakati huo na wewe utakosa hela sasa. Kwa hiyo wanakuwa wanachukua kidogo kidogo, wanalipa deni, wanarudisha. Kwa sababu ni kama biashara yoyote, huwezi ukasema eti umelangua mahindi tuseme ya milioni 5, then ikaja milioni, ikapatikana milioni 6 mfano, alafu ukaihesabu yote hiyo kama faida.
Kama faida.
Hapana, hamna biashara ya hivyo.
Toe 5 kwanza pembeni.
Toa 5 weka pembeni ili ya kulangua kwanza tena mahindi mengine. 5 weka pembeni, afu ile inayobaki ndo uipigie mahesabu. Wengi sasa hawajuagi hicho, ndo wanapojidanganya wasanii wengi. Akiona ile pap 100 imeingia hajui kama bwana kuna vitu vilitolewa kwenye hii 100, inatakiwa kwanza ikae pembeni, afu kitakachobaki kitagawika.
Okay.
Yeah, nadhani hiyo elimu ndo wasanii wengi inatakiwa wawe kabla ya kuingia mikataba wanauliza kwanza inakuwaje.
Kipindi cha nyuma soko la sound engineers lilikuwa liko chini sana. Yaani kwamba sound engineer alikuwa anaonekana kama ni kitu kidogo, kwa maana producer yeyote anaweza akamaliza kila kitu. Lakini ujio wa Laizer ukajikataa, una kina Chiza na unafanya pia. Ya Chiza na kunafanya sana, hatukumsikia watoto sasa hivi hawajamsikia sana kwenye production, wamesikia zaidi kwenye amefanya sound engineer ngoma fulani ngoma fulani. Lakini Laizer umekuja kwamba sasa mimi sikiliza, wewe pigeni mabiti yenu yote huko. Zitakuja hapa nitafanya hivyo. Kumekuwa hakuna ugumu kwako wewe kupata pesa ambayo unastahili, yani msanii kuona thamani yako kwamba mimi ni sound engineer, ukija hapa unipe milioni 5 mfano. Kwamba mtu sasa nimeenda kumlipa stukizi milioni 5. Sasa Laizer naye kidogo kidogo tu nimeenda tena milioni 5 tena nyingine. Ugumu kwa wasanii wakati wa mwanzo, sasa umeamua kujitenga kwamba mimi nafanya sound engineering tu. Ilikuwaje?
Ugumu upo kwamba unajua, kwanza tukirudi nyuma kabisa kwa kipindi chetu cha kipindi cha kina tuseme cha Bongo Records, MJ Records, sijui wakina Mika Mwamba, kipindi kile wale maproducer walikuwa wao wenyewe pia ni masound engineer, walikuwa ni full package. Kimzungumzia Majani, Master J, sijui wale kina Mika Mwamba, sijui kina Saidi Komorian, wale wenyewe kwa ni maproducer ambao tayari ni ma sound engineer pia. Kwa hiyo akifanya kazi yeye mwenyewe anamaliza. Lakini kizazi chetu cha sasa hivi unakuta pia mtu amejifunza kupiga beat kwenye YouTube nini, kwa hiyo na sound engineer ni kitu ambacho kina take time. Yaani ili ujue kumix sio kujifunza tu.
Elimu zaidi. Hamna tia maji tia maji.
Ni yani sio kujifunza. Sound engineer inategemea pia na miaka uliokaa kwenye game.
Okay.
Ndio maana mara nyingi mtu yote anaye mix ukimuuliza una hiyo kazi yako na umeifanya na miaka mingapi, atakwambia 17.
Naonaga wazee wakina Jay-Z wanao mixia kina Jay-Z kizee kabisa.
Atakwambia yani sio about kujifunza, ni about experience. Umekaa muda mrefu kwenye game, kwa hiyo kuna namna tayari mziki wewe unausikia tofauti na wengine wanavyosikia. Unajua kutuliza mziki huu, mziki unafujo, hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi. Yaani tayari una zile, hata ukikutana na project ambayo ina challenge unajua interfix vipi. Tofauti na producers wa sasa hivi, kwa sababu unakuta mtu tayari mwaka mmoja amejifunza tu kupiga FL nini, anaanza kutengeneza beat. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kumalizia mziki. So upande wa kusema kwamba nafanya mixing kwamba ugumu wake imekuwaje, kwa mimi sijaona ugumu kwa sababu sijaona ugumu kwa sababu imekuwa inahitajika, kwa sababu sasa hivi mara nyingi ukipeleka ngoma ambayo haina mixing nzuri kwenye hizo playlist ni vigumu kupata.
Wasanii kwenye kulipa yani sasa. Okay.
Kwa sababu kule wanasikiliza sound. Kwa hiyo unaweza ukaweka miziki michafu kwenye playlist hizi ambazo wanaamini, labda tuchukulie Spotify, Audiomack, sijui kama Boomplay, sijui Apple Music, wanataka kusikiliza sound kwamba hii mtu hata akiweka kwenye earphone apate mziki msafi, usimuumize masikio. Kwa hiyo wanaangalia nyimbo ambazo zimemixiwa vizuri. Kwa hiyo kutokana na ile, kuna nyimbo ambazo unakuta zilikuwa zinaenda zinarudishwa. Hii sound yake haiko sawa. Kwa hiyo inamlazimu tu msanii.
Okay. Hivi watu wa mastering huwa mnalamba asilimia kwenye digital?
Inamlazimu atafute. Hapana.
Na ndo pengine sababu inayosababisha nyinyi mtake pesa nyingi zaidi kwenye production, kwenye kumaliza kazi za watu. Kwamba mimi namalizana hapa hapa tunamalizana, huko mbele mimi sihusiki.
Inategemeana. Sisi hatuna asilimia kwenye kwamba uko kwenye wakishaenda kusubmit sijui nini, hapana. Labda iwapo kwa sababu kuna project zingine zinakuja, msanii kafanya kwa producer mwingine, lakini anataka na wewe sound engineer uongeze kitu chako.
Yeah, hapo sasa.
Ukiongeza hapo sawa, unaweza ukadai haki yako.
Okay. Recently kumekuwa na ongezeko la wasanii kuwa na home studios.
Yes.
Sawa. Wapo ambao wanasema kwamba home studio nzuri kwa sababu muda wote msanii anaweza akapata vibe akarekodi. Lakini pia wapo ambao wanasema home studio zinafanya msanii kukosa ubunifu kwa sababu ulichokuwa nacho unachokifikiria ndio hicho hicho.
Muda wote. Ndio hapo unaona.
Ama hata mtu akwambia unasikiliza hiyo hii hapa umezingua, hapa ungeandika hivi au hapa imba hivi. Faida ujio wa hizi home studio zina faida kwenye industry au zina hasara ukipima hapo?
Zinasaidia na sometimes zinaharibu. Kusaidia ni kama vile msanii akipata idea, kuhifadhi idea yake.
Idea.
Wasanii wa nje wanavyofanya mara nyingi, wana hizo home studio, lakini ile home studio anaitumia kwa kurekodi idea, lile wazo la mwanzo, then akishakamilisha idea yake anatoka pale anaenda kubuki studio session, studio kubwa. Ndio maana unaonaga wamepiga picha kwenye mastudio makubwa pale, wanakuwa wameenda kufanya, wamebuki kwa ajili tu ya kurekodi. Sasa huko idea yake tayari anayo, yani pale ni kama tu anarudia ili apate ile quality nzuri. Lakini sasa huku kuna sometimes mtu anakuletea hapa vocal, huku unasikia zina uchafu, zina
Ya, nimeona watu sasa hivi mtu niko apartment na rekodi.
yani
Sasa mbona nasema au pengine equipment za sasa hivi ni za kisasa au nini? Kwa sababu mtu yuko apartment sehemu ina mwangu ana rekodi tu.
tunapata shida sana, yani ni kwa ndio hayo mambo ya kwamba home studio mtu anajirekodia mwenyewe, unakuta sometimes aligusa mic ajui yeye, unaona kwa sababu tiko kwenye beat asikilizi. Sasa producer ukishaanza kuja kuplay vocal moja moja, asikia mbona hapa itakuwaje?
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Production
inasaidia na inaharibu pia.
industry ya Tanzania sasa hivi unaionaje wewe kama wewe? Katika ile level ambayo unasema kwamba da mwanangu sawa, tumekuwa na watu ambao sasa hivi tuna elimu ya mixing vizuri, lakini pengine tunakwamisha na vifaa au vitu fulani. Industry kwa ujumla ya production Bongo iko vipi kwako?
Mimi naweza nikasema pia hata vifaa pia vinatukwamisha. Hata hivyo tunachokifanya tunajitahidi sana sana sana. Nikisema kama vifaa, mfano nitachukulia mfano.
Mic ambayo inatumika hizo nchi zote sasa hivi, yani mic ambayo ni mic fulani inaitwa ni ya Sony ya kisasa, inauzwa dola 12,000.
Ya kisasa. Milioni 30 hiyo.
Ehe, inauzwa dola 12,000 ni Sony, ambao ndio watumia wasanii wakubwa ambao ukirekodi tu, yani hata kabla hujagusa vocal unasikia kitu kimekaa. Ukiangalia studio zetu, studio ambayo unaweza kukuta ina mic ya gharama sana izidi dola 1,500.
Milioni 4 hapo. Lakini Laizer,
Kwa hiyo sometimes pia ni kwa sababu unakuta bado kiasi tunachopata au kiasi wanachopata wasanii bado sio kikubwa kulinganisha na wenzetu wa huko.
Laizer mimi hapo nitakubishia. Sio kwa sababu ukiniambia maiki ya milioni 30 kwa msanii ambaye anakutambia anamiliki gari milioni 200, milioni 300, ana magari hayo mengi mfano, sawa? Ana nimenunua cheni si dola 20,000. Unashindwa kununua maiki ambayo itakuwa ni ya kwako.
Sasa hiyo thamani tunaijua sisi maproducer.
Wow.
Tunajua sisi maproducer kwamba bana msanii anaona sina rekodi bwana, ngoma inatoka na ngoma zinaenda na zinaiti. Sijui unanielewa, unaelewa hiyo point kwamba msanii anaona mbona kazi zinafanyika na zinaenda, ukimletea bwana natakiwa tupate kitu fulani hivi tutaongeza, anaona wewe bana, wewe mbona tuna rekodi na kazi zinaenda na zinafanya vizuri. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Hiyo thamani sisi ndio tunaijua maproducer kwamba ningepata kitu fulani ningeua.
Okay.
Lakini sasa msanii haoni, hawezi kuona hicho kitu.
Ukiwa na lebo kama hivi, nimefika hapa nikutana kina Kondela, sawa, na watu wengine, studio yako ni department, yani ina vitu, ina sehemu mbalimbali, right? Imenipa picha kwamba this is how a record label should be.
Yes.
Sawa. Mtakiwa muwe na studio, muwe mna sehemu ya picha, muwe mna nini na nini. Hata kama hamna basi mna partners ambao labda pengine mna kampuni fulani ya watu wa picha, tuna mtu fulani wa video na nini.
Ambao wanawaipa vitu.
Lakini sasa hivi hizi lebo kubwa baadhi zimevunja studio zao. They don't do so kwa studio. Mfano lebo yako tu ya WCB haina ofisi ya WCB. Yaani kuna ofisi ya Wasafi Media, hakuna ofisi ya WCB. Kuna lebo mfano kwa lebo kubwa Bongo zaidi, Rayvanny naweza nikasema ndio alibaki kuwa na ofisi ambayo akasema akatoka na watu bwana.
Bosi ye. Boss Diamondplatnumz bwana, mi hicho kitu umekisema ni kila siku bosi wangu namwambia ofisi, ananiahidi tu.
Unamwambiaga?
Kwa sababu ofisi bwana inawakutanisha watu pamoja. Tulivyokuwa na ofisi Sinza pale, yani mtu anajua kabisa ni ofisi ya WCB. Sasa hivi tupo ofisi ya media kule. Lakini ilivyokuwa ofisi ya WCB unakuta hata wasanii wanakutana pale, yani kunakuwa kuna ile kama family fulani hivi. Sijui shida ni nini kwa kweli, lakini mara nyingi nikiuliza ananiambia bana, kuna sehemu hivi tunachukua nyumba ni hatari.
Afu mwisho siku sema kwa sababu hao wanasema mambo ya home studio haya.
Yani pia nadhani na hicho kinamtia uvivu kwa sababu anaona studio ipo nyumbani pale na anarekodi tu muda wote akitaka. Laizer njoo tuue, natokea tunamaliza. Na wasanii wake wengine wana mastudio kwao majumbani, kwa hiyo nadhani pia hiyo inamtia uvivu.
Okay.
Lakini alikuwa amesema atachukua ofisi kubwa.
And I believe kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda kufanya vitu kwa ukubwa. Najua ikitokea siku anatuonesha kwamba hii ni HQ ya Wasafi Records, itakuwa ni historia nyingine pia, right?
Ya Wasafi Records, kweli, yeah. Kwanza umenikumbusha, yani hata yani sasa hivi tukimaliza kufanya interview hii, naambia studio vipi? Kwa sababu unajua studio itakiwa iwe pale kwenye media, lakini mpaka tukatengeneza na studio nini nini, lakini mwisho wa siku inatumika kwenye vipindi pale.
Imefika kwenye media. Ujumbe umefika.
Yes.
Lakini pia Laizer, miaka kadhaa nyuma kulikuwa kuna issue nzima ya wasanii kulalamika kuibiana idea studio, ile ilikuwa idea yangu kaichukua na nini. Hivi hizi home studio zimesaidia pia sasa hivi kupunguza hizi kelele za wasanii kwamba nilirekodi kwa Laizer bana, Laizer pale amemsikilizisha Diamond wimbo wangu amepita nao bana.
Mimi nadhani hayo mambo ya kuibiana idea kwanza ni tatizo tu la maproducer. Mimi kwa mfano kama mimi huwezi ukaja tu hapo ukakuta eti nimechukua nyimbo ya Diamond na kuplay haijawahi kutoka, au nimechukua sijui nyimbo ya fulani na iplay, ni vigumu. Lakini kuna maproducer wana hiyo tabia. Na kijana wangu hapo Studio B Majuzi juzi kati nilimuita, nilikuwa nasikia kuna watu walikuwa kwa hapa, nilikuwa nasikia anapiga nyimbo za wasanii wangu hapa. Nilikuwa nimemuita nikamwambia, bwana, nyimbo mnaporekodi nyimbo usimplayie mtu yoyote ngoma ambayo haijatoka. Akiwepo msanii mwenyewe sawa, mplayie. Lakini wanakuja wasanii wengine afu una play tena ngoma, kwa sababu sometime mtu anaweza asiibe idea. Sometime mtu unaweza ukaimba wazo ambalo na yeye kashaliimba studio nyingine. Akaja akasikia, kumbe na huyu ana wazo hili, akakimbia kwenda kutoa. Wewe ukaja ukawaza kwamba yule amekuibia, kumbe na yeye ile wazo tayari kwa rekodi ile, amekuja amesikia, anaona bora mimi niwahi nitoe.
Okay.
Kwa hiyo sometime ni maproducer anatakiwa kama unafanya kazi na mtu usisikilizishe nyimbo za mtu msanii mmoja kwenda kwa msanii mwingine, inakuwa ni mbaya.
Laizer, turekebishe kidogo. Kuna watu ambao sasa hivi wanachambua muziki, wewe ni professional zaidi, wanaosema umesikia Inama ndio KWANGWARU ya Harmonize, sunani sunani ni hivi na hivi na hivi. Wapo ambao wanatetea wanasema producer beat ni mali yake, sawa, kwa wanaweza kaitumia vyovyote. Shida ni nini? Ni shida au watu hawaelewi kwamba kuna uwezo ukapiga, unasema unapiga beat ya reggae afu ukaipiga bongo flava, yani kwamba aina ya muziki kwamba
Mfano umesema Inama na KWANGWARU. Kwanza ile ni biti moja. So waseme tu kwamba eti labda hata ni biti ni mpya, yani ile ile moja msanii alitaka, kwanza yeye alitaka imbie kwenye ile ile nisibadilishe chochote.
Kabisa.
Mimi nikamwambia acha niongeze basi hata tu vitu vitu kidogo, lakini ni biti ile ile tu niongeza tempo kidogo. Msanii ndio alikuwa anataka. Na amekuwa anataka kuimbia hiyo biti muda mrefu toka kwenye Sukari alitaka ile biti.
Ndio maana kidogo naisikia.
Hata kwenye kuna nyingine hapa, kuna nyingine ina biti kama ile. Akataka ile biti, lakini kwa sasa hivi akasema kwa sasa hivi nipe hiyo biti bwana niimbie bwana.
Yaani kiufupi Zuchu anaielewa ile beat ya Inama na ile ya KWANGWARU.
Kwa hiyo mtu atakwambia umekopi, sasa unajikopi mwenyewe. Ni ile ile tu biti, nimeongeza tu vitu vichache pale mwanzo, nini arrangement tu kidogo kwa tofauti basi, lakini biti ni ile ile.
Okay.
Yeah. Nadhani sometime pia ni uelewa. Kuna baadhi ya staili za nyimbo huwa zinafanana, mfano kompa, zouk, reggae ama piano. Huwezi kumwambia mtu umekopi. Yaani ni vitu ni vile vile.
EDM. Okay. Kwa ni uelewa tu wa watu.
Ni uelewa tu wa watu.
Sema sasa hivi wanakutoa sana kwenye hizi mbanga za nani producer mkali kuliko fulani nani naona hata mitandaoni kwamba Laizer wanakutoa kabisa.
Sasa mimi simejicategorize na nafanya kama hivi, nafanya vitu vingine na wasanii, nafanya ma mixing nini. Yaani nyimbo zangu nyingi hazitoki, lakini yani sifanyi kazi na wasanii wengi kwa sababu niko busy nafanya vitu vyangu vingine.
Okay.
Kwa sababu nishafanya sana hizo nyimbo, yani kukaa nasumbuka tena na msanii studio, yani nishafanya sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa mtu anatakiwa uangalie. Kama maproducer wa zamani walikuwa wanamiliki record label. Na maproducer unaanza kuendelea hasa ukiwa na unamiliki wasanii. Lakini sio kwamba tutaendelea tu kwa kupiga biti tu. Msanii atakulipa shilingi ngapi?
Okay.
Ndio maana record label nyingi unakuta zinamilikiwa na maproducer au zinamilikiwa na wasanii pia. Yeah, kwa hiyo na mimi niliona hivyo, ndio maana nina label sasa hivi, kwa sababu najua okay, hapa naweza nikafanikisha sasa ninachokihitaji.
Okay. Nipe tofauti ya Diamondplatnumz anapokuwa session. Kitu gani ambacho huwa kinakuumizaga sana kichwa mpaka akisema amaliza fresh mwanangu next time unafunga laptop yako pale. Stress kwa Diamond iko vipi kwenye kufanya session?
Kwanza ukifanya wimbo na Diamond, yani jua kuwa hautoisha haraka. Jua utakuwa na marekebisho mengi. Hicho kitu kwa mimi nimeshazoea. Kwa mtu mpya ataona
Jamani.
Bigi anafanya marekebisho na hatakagi kukosea by the way. Anaweza kawa hata wimbo umeshapandishwa hata YouTube, akisikia kuna shida tu akamwambia ushusheni, narudi kurekebisha studio. Kuna nyimbo nyingi ambazo audio ni tofauti, ya kwenye video ni tofauti.
Kweli?
Zipo nyimbo nyingi ambazo unakuta kwa kuwa audio tayari, unajua audio kidogo inasubmitiwa muda mrefu, inakaa kule. Alafu baada ya wiki mbili ndio inatoka au wiki moja. Kwa hiyo unakuta tayari ishatoka, unaona tukiishusha tena labda namba zitapungua, lakini zile zinatokaga kwenye video zile. Waga mara nyingi unakuta zimerekebishwa rekebishwa tena.
Kama mfano wimbo gani? Kama unakumbuka.
Nyingi tu kwa kweli.
Kumbe tulishaga vitu hatujui.
Nyingi. Yaani unaweza unasikiliza ya Ya YouTube ukiusikiza na audio yenyewe labda unaona lazima kuna utofauti. Nyimbo nyingi sana.
Kwa hiyo changamoto yake ni kuja kukamilisha vitu.
Yaani ni mtu anafuatilia sana, hataki hata kosa kidogo kwenye nani hii. Nimekuja kushangaa huu wimbo wa ambao umeimba na Zuchu, wimbo wa Zuchu Inama, yani huu ndo umekuwa wimbo ambao umerekodiwa haraka haraka, umetolewa haraka haraka. Na ule wimbo Zuchu akamwambia usipomaliza verse zako, ukileta marekebisho yako, mimi nakutoa peke yangu. Yeah, kwa sababu kwa Zuchu yeye anataka utoke haraka kwa sababu ana plani zake. Unajua kila msanii anakuwa na plani zake. Na alikuwa tayari ana verse zake mbili, wimbo umekamilika.
Okay.
Kwa hiyo akasema mimi nina verse mbili zimekamilika. Verse yako nikiona
Nyeusi.
kama ulivyoona uliona ilitiziwa mapema afu ikachelewa kidogo kutoka. Sema unaona nyimbo nishatizi. Verse kama hujamaliza ndugu yangu, mimi naachia kazi, naweka tu verse ya pili hapa tunatoa.
Ni una enjoy kwenye session na Zuchu?
Zuchu ni sio msanii ana marekebisho mengi sana kwenye kazi zake.
Okay.
Hicho naweza kusema sio msanii, hata Rayvanny pia. Zuchu, Rayvanny. So wasanii wale kusema nyimbo anze kuisikiliza, unasikia hapo kuna kitu.
Okay.
Diamond ndio yuko hivyo.
Okay.
Yeye yuko hivyo. Hata nyimbo za mara nyingi hata nyimbo za tuseme wasanii wake ambao anawasaini anachelewa kuwatoa kwa sababu hiyo. Mtu anaweza kukaa pale miaka mitatu, miwili au mmoja. Sio kwa sababu eti labda anamsubirisha, leta hii nyimbo, leta wimbo fulani. Anausikiliza, unarekebishwa. Karekebisha hichi. Kafanye hivi. Kafanye hivi. Kwa hiyo siku zinazidi kusogea.
Okay.
Kama sasa hivi haitakiwa ameshatoa msanii mwingine.
Mpaka leo.
Lakini mpaka sasa hivi marekebisho bado yanaendelea.
Na TZ. Okay. Sawa. Kuna ugumu kiasi gani kwa msanii kubadili aina ya sound ambayo amewazoesha mashabiki? Tumeona Zuchu alivyo change kwenda kwenye Amanda, maneno akawa mengi, jamani Zuchu mambo gani hayo, nyimbo gani? Ai, enda nini? Nyimbo sound mbovu sina nini. Zuchu mpaka kaandika gazeti Instagram kwamba niacheni nifanye kitu ambacho niko huru kukifanya.
Mimi binafsi kwa uzoefu wangu, msanii huwa na staili yake fulani ambayo ilimtoa na ambao watu huwa wanampenda katika hiyo staili. Lakini hiyo staili inatakiwa ifanye kwa muda then abadilike, kwa sababu masikio yana tabia ya kuchoka aina ya kitu fulani au aina ya sound fulani. Utaimba aina yako ya muziki fulani, itafika kipindi kila ukitoa watu wanaona kawaida. Ah, huyu naye bana hizi nyimbo zake, huyu naye bana. Kwa hiyo usipokuwa msanii mjanja, na nadhani hicho ndio kimechomsaidia Diamond mpaka sasa hivi yupo. Amekuwa ni mtu anabadilika kila siku. Hicho kinamsaidia msanii azidi kuwa top. Lakini ukijifanya wewe ndo, tuchukulie Diamond ndo mpaka leo angekuwa yeye tu yuko kwenye amekomana zile zile Mbagala, watu wangekuwa shamtupa pembeni.
Okay.
Kwa hiyo unavyobadilika badilika unatengeneza mashabiki, kwa sababu kizazi kinabadilika. Sio kizazi kile kile. Watu wanakuwa, watoto wanazaliwa wanakuwa.
Mtu alimshabikia Diamond miaka 2014, sasa hivi na miaka zaidi ya 10 na.
Sasa vipi anatakiwa apate mashabiki wa sasa hivi? Ataendelea kuimba kama yule Diamond yule, au anatakiwa ajichange kidogo?
Mambo ya TikTok sasa hivi.
Acha nipige kama Jay Melody kidogo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima mtu abadilike badilike kutokana na muziki wenyewe unavyoenda, unabadilika pia. Sio kila siku mtu utaendelea kuimba vile vile.
Okay. Muziki gani unaenjoy kuufanya zaidi? Bongo Flava, hip hop au nini? Muziki ambao ukikaa hapa ukigonga beat yake unaifeel kabisa.
By the way, mimi napenda tu muziki ya kuimba imba by the way. Nisiseme tu eti ni Bongo Fleva, na muziki tu wowote wa kuimba, ila sio hip hop.
Okay.
Mimi napenda kufanya muziki ambao uko sokoni.
Okay.
Ambao unajua kabisa hii ikitoka itafika sehemu.
Okay.
Yeah, haijalishi style ni style gani.
Okay. Future ya Kondela iko vipi? Ambaye ni project ya sasa hii sasa. Watu wamempiga sana pia msanii wako Insta. Mpaka za shadow nyingi sana Eliza wewe.
Alafu huwezi amini hilo lilikuwa ni wazo la meneja wake, anambia wewe unatakiwa tufanye chochote tu wakutukane pale kwenye
Ah, watu bwana wamemsema, nilipostia hey, nikutana comment nyingi, sawa msanii unaimba lakini msanii bwana hatukuelewi.
Hiyo ilikuwa idea ya manager yake, anambia sasa mtu usizungumze, inabidi hata utukane kidogo kwenye naweza amini ile nani yake ndio ina engagement kubwa.
Okay.
Ile clip yake ile ndio ina engagement kubwa.
Post yake.
Lakini by the way alikuwa na midomo ilikuwa imekauka sana. Na sisi muda hatuna, nyimbo tusha submit, inatakiwa tushoot challenge. Kwa hiyo ilitakiwa hebu weka vitu hapo ung'ae msanii.
Akandamize.
Wewe si king of love?
Azikumtoa kwenye reli zile. Zile comment.
Hamna. Hamna. Yaani ni sawa tu.
Hivi
Kwa sababu watu sasa hivi tunaona hata clip zingine tunaposti hamna tena ile.
Kondela ni kizazi cha Yami eh? Ulikuwa timu na Yami sana eh?
Kuna clip kilitigi sana cha Yami yuko anaimba na mtu anampigia gitaa.
Ya gitaa, ndio yule.
Yule alikuwa Kondela.
Ah, okay. Kwa ni pure musician kabisa.
Anapiga gitaa vizuri.
Sio msanii wa kuungaunga.
Yeah.
By the way ni good artist. Nimeona hata mimi nilikutana na wimbo nikaposti. Sababu na Lizer bwana anakuja jambo lake bwana msanii, nilipenda sana music yake pia.
Na by the way naweza nikatoa tena shukrani kwa Boss Diamondplatnumz kwa sababu ndo alinipa wazo hilo. Mimi sikuwa na wazo la kusaini msanii wa Bongo Fleva, lakini ndo alinihimiza mpaka nimesaini na nimeona kama alivyosema mapokeo yamekuwa tofauti kidogo. Yeah. Kwa sababu mapokeo watu tunaangalia, unaangalia, okay, nilitoa huyu mapokeo hivi hivi. Kwa hiyo unaangalia, kwa hiyo na heshima zake.
Okay.
Yes.
Sema studio muhimu. Studio muhimu, tusisahau na hilo kumwambia studio muhimu.
Studio?
Studio nimemwambia Diamond, studio ni muhimu ya WCB.
Ah. Nimeshamwambia toka mwanzo bwana kwamba hata nikimaliza hapa interview nitaambia bwana ofisi ni muhimu.
Ofisi muhimu.
Tunataka WCB Wasafi ofisi.